Na ndio mimi mkanieleza mkinilea, ni vizuri na heshimu watu wote. Na ndio maana hata muhula yangu ya kwanza, hata kama tulifanya siasa ambayo ilikuwa very high octane, hata kama we were criticizing government, nilijaribu sana nisitukane mtu. Criticizing sio kutukana, sio. Na kwa hivyo hata saa hii mimi nikiwa mbunge wa Kiharu, mimi nitaendelea kuheshimu watu, lakini isikuja siku moja mtu aone heshima anapewa afikirie watu wako na uoga. Mimi nitaendelea kuheshimu kila mtu, na heshimu kila mtu, na mimi sina shida na mtu. Mtu afanye kazi yake, mimi nafanya yangu, yule mwingine yake, kwa sababu wananchi ndio tunatumikia. Lakini kitu moja naona hakuna haja ya kufanya ni unarusha hii maneno na mimi narusha hii. Hata tukirushiana maneno haitasaidia wananchi wa kwako, haitasaidia wananchi wa kwetu. Na kana hiyo pia haitakumbukwa miaka ambayo inakuja. Ile itakumbukwa ni ile kazi ambayo tunafanya. So mimi nitawauliza kwa heshima, muendelee kutushikilia. Na mimi nawashukuru, najuanga mnanishikilia na najuanga mnaniombea. Kwa sababu mimi hapa duniani, let me tell you, kama watu wangu, wazazi wangu na my brothers and sisters. Na nasema hii kwa sababu mnaelewa nchi ya Kenya, saa ingine maneno inakuja hii ingine hii ingine ile. Kwa hayo mambo yote ambayo inafanyika, na hata ile ingine itafanyika, ni mingi inafanyikaga katika nchi. I always know one thing ambayo iko kwa roho yangu, that Ndindi Nyoro is nothing bila baraka ya Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo mimi kama kuna kitu inanipeanga confidence to do the right thing without minding anything else, pia ni maneno ya kujua ya kwamba nguvu yote kwa hii dunia inatoka kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Na kwa hayo vile tu maneno nimeeleza hapo beleni, we conduct ourselves na heshima kwa kila mtu, we conduct ourselves bila kurushiana maneno. If we have kurushiana kitu, turushe maendeleo ambayo itaonekana na isaidie wananchi. Na sisi tutaendelea namna hiyo. Ile programu yote iko inaendelea, mambo yote yetu yote, najua Mungu atatujalia hata tufanye mengi na.